Ndipo nilipoona mbingu mpya na nchi nyingine ya kwanza, za kwanza zimepita, bahari nayo haipo, imetoweka. Na mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukashuka kutoka mbinguni, tayari kama bibi harusi kule mbinguni.
Shida zitakoma na hata kifo, milele tutaishi na Yesu tu.
Shida zitakoma na hata kifo kweli, wala hakuna njaa
Hakuna njaa wala magonjwa, milele tutaishi na Yesu tu.
wala kilio na maumivu
Na atafuta machozi yao wote, wala mauti haitakuwa tena. Maombolezo, maumivu yatakwisha.
Mambo ya kwanza yalishapita, tazama sasa haya ni mapya, yakishapita hakuna tena.
Kule mbinguni.
Shida zitakoma na hata kifo, milele tutaishi na Yesu tu.
Shida zitakoma na hata kifo kweli, wala hakuna njaa
Hakuna njaa wala magonjwa, milele tutaishi na Yesu tu.
wala kilio na maumivu. Enoka na Musa tutamwona kule, Adamu na Eva naye tutamwona, Eliya, Ayubu na Yesu pia, na jeshi la mbinguni.
Kwa nini sasa we ukose kujumuika juu mbinguni, ukapotee kwenye ziwa lile la moto ule milele?
Kule mbinguni
Shida zitakoma na hata kifo, milele tutaishi na Yesu tu.
shida zitakoma na hata kifo kweli, wala hakuna njaa
Hakuna njaa wala magonjwa, milele tutaishi na Yesu tu.
wala kilio na maumivu.
Tutakuwa tukizunguka kule kwenye mitaa ya mbinguni. Yesu ndiye kiongozi wetu wa kule.
Mjini Yerusalemu kwa miaka 1000 tutasahau shida za dunia hii ya dhambi.
Kule mbinguni
Shida zitakoma na hata kifo, milele tutaishi na Yesu tu.
shida zitakoma na hata kifo kweli, wala hakuna njaa
Hakuna njaa wala magonjwa, milele tutaishi na Yesu tu.
wala kilio na maumivu.
Miaka 1000 tutakuwa kule tukichunguza matendo ya wale waovu, miongoni mwa wale marafiki tulojumuika pamoja nao duniani.
Ndipo tutamuuliza, wako wapi ndugu zetu tuliokuwa nao tukihangaika wote duniani, kule juu mbinguni?
Shida zitakoma na hata kifo, milele tutaishi na Yesu tu.
Shida zitakoma na hata kifo kweli, wala hakuna njaa
Hakuna njaa wala magonjwa, milele tutaishi na Yesu tu.
wala kilio na maumivu.
Unataka kujua na habari ya chakula tutakachokula? Ni matunda ya mti wa uzima na urojorojo. Na watakaoingia kule ni wale walioyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu na kuacha dhambi.
Ya Yesu
Unataka kujua na habari ya chakula tutakachokula? Ni matunda ya mti wa uzima na urojorojo. Na watakaoingia kule ni wale walioyafua Ya Yesu na kuacha dhambi. Unataka kujua na habari ya chakula tutakachokula? Ni matunda ya mti wa uzima na urojorojo. Na watakaoingia kule ni wale walioyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu na kuacha dhambi. Unataka kujua na habari ya chakula tutakachokula? Ni matunda ya mti wa uzima na urojorojo. Na watakaoingia kule ni wale walioyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu na kuacha dhambi.